Huyu mwingine anauliza, baadhi ya wanaume wanapoulizwa na wanawake ambao wanataka kuwaoa mke wa pili, je, una mke?
Naam. Naam.
Wanajibu sina mke, hali ya kuwa anaye mke. Je, hii kauli ya kuwa sina mke haina athari katika ndoa yake na mke wake wa kwanza, na kama ipo ni ipi?
Taban aljawab hadha sual min al-asila al-amiqa al-anida.
Naam.
Katika maswali makorofi sana mojawapo ni hili.
Naam.
Ni swali korofi kidogo.
Na hili na Shabani ile hapa kwa asli maana nilivyoandika ni la mwisho ile, maana kuna mengi hapa nimearuka, lakini ndio maana nikasema niliuliza hili kwanza.
Naam. Tayib.
Naam.
Alfadhu talaqi imma an takuna alfadhan kinaiya au alfadhan sariha.
Naam.
Matamshi ya talaka yako namna mbili. Yani katika ule mfumo wa matamshi. Ima matamshi ya mafumbo, maki ambayo hayako wazi, kitendawili pale kwamba natega pale kitu ambayo hayafahamiki maana yake kwa uwazi kwamba nakusudia nini, na matamshi ambayo yako wazi.
Naam.
Mfano akisema kwamba nilikuwa nina mke nimeshamwacha, maki talaka nakusudia pale, itakuwa ishafahamika wazi kwamba kama talaka.
Naam.
Au anasema pengine kwamba nimemwacha lakini hakusudii, inaitwa tauria hii katika balagha.
Naam. Naam.
Unajua lugha ina tabu sana baadhi ya wakati.
Naam.
Na mara nyingi hata wale ambao wanakorofisha maneno yale huwa wanatumia matamshi ya lugha ya maneno tata yale. Mfano kwamba sisi tulipo hapa sasa hivi tumewacha wake zetu, au sivyo shetani?
Naam. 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 Sentence tatu.
Tumewacha wake zetu kwa sababu hatukuja nao hapa studio.
Naam.
Kwa tumewacha huko waliko, hatukuja nao.
Naam, naam.
Tumewacha.
Naam.
Lakini haimaanishi kuwa ni talaka hii.
Naam.
Sasa matamshi kama haya yanakuwa na utata sana katika baadhi ya maeneo, mpaka yabainishwe kwamba anakusudia nini kuwa amemwacha.
Naam.
Sasa huyu anaulizwa kwamba je, huna mke mwingine? Anasema sina mke. Huyu hajaacha bado. Yani kihukmu alfiqhi kwamba lam yutalliq ba'd hatta yaqsida bihadha al-lafzi talaqan. Hapo anakuwa hajaacha talaka bado mpaka athibitishe kwamba amekusudia kumwacha hapa au hana mke, kwa maana amemwacha talaka ya kuwa si mkewe.
Naam.
Kusema kwamba sina mke, inawezekana kwamba katika lugha anakusudia kuficha baadhi ya maneno, kwamba sina mke, kwamba isipokuwa, maki haya hasemi, ya ndani ya moyo anakusudia kuyasema hayo.
Mm. Naam.
Nje anasema kwamba sina mke, ndani ya moyo isipokuwa yule naye na wewe utakuja kuwa pili.
Naam, naam.
Ewa, sina mke.
Naam.
Sasa hii sina mke ina maana pana zaidi, lakini kwamba hatakiwi huyu kusema kwamba atumie lugha ya uongo ili kwamba apate tu mke wa pili,
Naam.
kwa sababu ni bora aseme wazi kwamba mimi ninaye mke mmoja, kwamba huyu atakuja kuwa ni wa pili, ijulikane wazi, kwa sababu kuficha kwamba ana mke mwingine inakuja kutengeneza mgogoro baada ya muda.
Naam. Naam.
Pengine huyu yeye wa pili huyu katika masharti yake alikuwa anakusudia yeye kwamba yeye hataki na hawezi kuwa katika maisha ya uke wenza, hawezi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo akigundua baadaye inaanza kuleta mgogoro hapa. Uliniambia huna mke, kumbe unaye. Japo hamna sababu ya kuachika, anza kutaka talaka baadaye, kuleta mzozo mwingine baina yao. Au vinginevyo pia kwamba kad yajurru hadha alfi'lu arrajula ila adami iqamati al'adl baina zawjatayn. Kitendo hichi pia inaweza kumpelekea yule mwanamme mume yule akashindwa kufanya uadilifu baina ya wake wawili. Kwa sababu akienda kule mfano kwa mke mwingine wa zamani anakaa masaa kidogo sana, imradi kwamba usiku, kila siku usiku awe kwa mke yule wa pili, ili wa pili asihisi kwamba mbona mke wangu leo hajalala nyumbani, yuko wapi?
Naam. Naam. Ndio.
Kwa anakuwa anaficha zile zamu, anafanya dhulma na kukosa uadilifu katika kugawa zamu kwa sababu tu ya kuwa anakimbia kuonekana kwamba amelala wapi siku ya leo.
Naam.
Kwa hivyo hili pia ni tatizo ambalo linatakiwa liondoshwe katika jamii na watu wawe wawazi kwamba mtu aoe kwa kutangaza, si kwa siri. Na sunna ya ndoa ni kutangaza, si kuficha.
Naam.
Na hawa ndio wanatupa tabu katika mahakama baadaye hawa, kwamba mtu anaoa ndoa ya siri, anaishi miaka mingi, pengine watu hawajui kama kaoa, pia kaoa mkoa mwingine kabisa nje ya pale anapoishi, anashikwa au anafikwa na hali ya umauti, anafariki, keshacha mke, watoto kule, pengine na mali nyingine anazo kule, kunatokezea warithi ambao familia zote haziwajui.
Naam. Naam.
Na kesi kama hizi tunazo katika mahakama zinakuja.
Naam.
Anakuja mke kudai kwamba yeye ni mrithi, familia yote ya mume hawamfahamu kabisa, wala taarifa hawana.
Kumbe ni halali kwake.
Kwa ni halali kwake. Anakosa haki ya mirathi yeye pengine na wanaye wote wanakosa. Anabaki na eda na msiba mwingine unatokezea mwingine, msiba kukosa mirathi na haki nyingine mbalimbali.
Ndio.
Na huenda kana mali nyingine pengine upande wa pili ambazo hawa hawazijui, ambao ni mke wa zamani, mke wa mwanzo hajui kuna mali nyingine za mumewe katika eneo jingine.
Ndio. Naam.
Pia inapelekea kugawa mirathi katika njia ambayo si ya haki na uadilifu, kwa sababu mali za maiti zinakuwa zimewekwa katika mazingira tofauti. Kwa utachukua wale vya kwao, hawa vya kwao, kunakosekana uadilifu katika masala haya. Kwa jumla ni kwamba hata nasaba zinapotea baadhi ya wakati, ukoo unakatika kwa sababu wanakuwa watu hawajuani, na haya yapo sana.
Ndio. Naam.
Patokezea mara moja ilizuka ngumi katika msiba. Mke kasafiria na mumewe, kasafiri na kufuata jeneza la mumewe. Sasa namzuia, unakwenda wapi?
Naam.
Hatukujui sisi, au mkafa mume wangu hatukujui, akamfukuza. Ana uchungu na mumewe.
Ndio, ndio.
Kenda paka msibani, kufika kule anakuta kuna mke mwingine yupo analia. Na yeye analia kuliko kiasi. Vipi? Kumbe alikuwa ni mke mwenzake. Kabidi mke wa zamani akaona sasa hapa kwanza msiba mbali. Huzuni ikaondoka, ikaanza ngumi sasa kwa wivu, wakati mume mwenyewe anapiganiwa kisha kufa tayari.
Naam, naam, naam.
Sasa masuala kama haya ni matatizo katika jamii, inapelekea kupotea haki na kumtia yule marehemu katika hali ambayo ya taharuki mbaya huko anakokwenda, kwa sababu amekosa kuacha uadilifu kwa wale ambao walitakiwa kuwafanyia uadilifu katika watu wake.
Naam.
Wallahu ta'ala alam.